Little Green Men hawana nchi, hawana sura, hawana mipaka. Kikosi maalum cha mauaji chini ya komandi ya Rais Putin. Sehemu ya 6. Kwa hiyo nikasema baada ya vikosi vya Ufaransa kuondoka Afrika ya Kati, rais wao alipoona kazi nzuri ya Wagner Group nchini Sudan, akavutiwa kufanya nao kazi, na uzuri Sudani na Jamhuri ya Afrika ya Kati ni majirani. Tunafahamu kwamba Rais Faustin Archange Touadera akatumia ndege binafsi ya Oligarch Yevgeny ambayo ilimsafirisha toka mji mkuu wa Bangui mpaka Moscow. Hatuwezi kusema kinagaubaga nini hasa walijadili, lakini siku chache tu baada ya Rais Faustin kurejea kutoka Moscow, makomando wapatao 130 wa Wagner Group waliingia nchini Afrika ya Kati kwa maelezo yale yale kama awali walipoingia Sudan, kwamba walikuwa wameenda kama wakufunzi kwa jeshi la nchi hiyo. Jambo moja ambalo unapaswa kufahamu ni kwamba sehemu kubwa ya nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati iko chini ya himaya ya vikundi vya waasi, yaani zaidi ya nusu ya eneo lote la nchi linashikiliwa na waasi. Ubaya tu ni kwamba si kikundi kimoja peke yake, yaani kuna utitiri wa vikundi vya wapiganaji wakishikilia maeneo mbalimbali, na ndio maana hawawezi kuunda serikali yao ikatambulika. Na vikundi hivi viko katika makundi mawili ya kujitambulisha kama umoja, mwamvuli fulani hivi. Kuna vikundi vipo vinajitambulisha kama Seleka. Hivi ni vikundi ambavyo vinaundwa na idadi kubwa ya wapiganaji wa imani ya Kiislamu. Alafu kuna vikundi ambavyo vyenyewe vinajitambulisha kama Anti-Balaka. Hivi ni vikundi ambavyo vyenyewe vinaundwa na idadi kubwa ya wapiganaji wenye imani za Kikristo. Vikundi mara kadhaa huwa vinapigana wenyewe kwa wenyewe, na pia wakati huo huo vinapigana dhidi ya majeshi ya serikali. Kwa hiyo hii nchi ina hali tete sana ya kiusalama. Sasa tunaendelea. Baada ya wiki kadhaa za makomando wa Wagner kuwepo ndani ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, ghafla tukaanza kuona ina perimita ya ulinzi wa rais yote ilibadilishwa na kukawa na makomando wa kizungu ambao ni hawa maafisa wa Wagner. Maswali yalipoulizwa kwamba kwa nini Rais Faustin haliamini jeshi lake na badala yake anachukua makomando wa Kirusi kumlinda, majawabu yakaja kwamba utete wa hali ya kiusalama nchini humo ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba walihitaji makomando hao wenye weledi mkubwa na silaha za kisasa ili kuweza kujihami kumlinda kiongozi wa nchi, lakini pia kudhibiti matishio ambayo yalikuwa yanaweza kutokea kutaka kumdhuru rais wa nchi. Lakini kama waifahamu vyema historia ya nchi ya Afrika ya Kati, utaelewa sababu kuu ya kwa nini Rais Faustin alikuwa haliamini jeshi lake. Nchi ya Afrika ya Kati, suala la mapinduzi ni kama utamaduni hivi. Viongozi wao wengi wameshika madaraka kwa kupindua serikali ambayo ilikuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 50. Pale Afrika ya Kati, watu wote walioshika madaraka ya nchi waliyashika kwa kufanya mapinduzi. Kwa mfano, Bokassa alimpindua Rais David Dacko mwaka 1966. Bokassa akatawala mpaka mwaka 1979, ambapo yule yule Dacko akaja yeye kumpindua kwa msaada wa Wafaransa. Tutajadili hii siku moja, Operation Barracuda. Alafu Dacko naye akapinduliwa na Andre Kolingba mwaka 1981. Kolingba naye akaja kupinduliwa na Ange Felix Patasse mwaka 1993. Patasse naye akapinduliwa na Francois Bozize mwaka 2003. Huyu rais wa sasa Faustin Archange ndiye mtu pekee kwa zaidi ya miaka 56 pale Afrika ya Kati ameshika madaraka pasipo kufanya mapinduzi ya kijeshi, na badala yake yeye pekee ndiye alichukua nchi kwa kushinda uchaguzi mkuu mwaka 2016. Lakini kutokana na utamaduni wa nchi yao kwamba kila rais anatolewa madarakani kwa mapinduzi, kwa hivyo huwezi kuliamini jeshi lako. Yaani wakati wewe umekunja nne ikulu na kunywa kahawa, majenerali wako wapo kambini wanapanga mchoro wa kukuondoa madarakani, na imekuwa hivyo kwa zaidi ya miaka 56 sasa. Kwa hivyo Rais Faustin Archange ili kujihami dhidi ya jeshi lake mwenyewe pamoja na waasi, ndipo akaingia kwenye hayo makubaliano na Wagner Group. Lakini kwa kuangalia pattern ya mwenendo wa Wagner Group, kulikuwa na wasiwasi kwamba makomando hao walikuwa na jambo la ziada ambalo walikuwa wanalifanya ndani ya nchi ya Afrika ya Kati kuzidi kumlinda tu rais na kutoa mafunzo kwa vikosi vya jeshi. Wagner Group hawawezi kuingia mahala kwa jukumu hilo tu, Malengo yao ni makubwa zaidi. Sasa Wagner walipoingia nchini Afrika ya Kati kwa ajili ya hiyo shughuli ya kutoa mafunzo kwa jeshi na baadaye tukiwaona wakimlinda rais, makomando hawa wa Wagner waliweka kambi yao kwenye kasri la Berengo. Hili kasri la Berengo lilijengwa miaka ya 70 kipindi cha utawala wa Bokassa, kipindi alipojitangaza kwa mfalme wa Afrika ya Kati, yaani kama lile kasri la Gbadolite ambalo Mobutu alijijengea. Ndivyo hivyo pia miaka 70 Bokassa naye alijitangaza mfalme na kujenga hayo makazi yake ya kifalme. Hili kasri lipo kama mwendo wa kutoka Dar City Center mpaka maeneo kama Mlandizi hivi, yaani umbali wa kilomita 60 hivi na ushe kutoka katikati ya mji mkuu wa Bangui. Hili kasri limetekelezwa kwa miaka mingi sana, kwa hivyo likafanyiwa marekebisho kidogo na kisha makomando wa Wagner wakafanya kwa kambi yao ya kijeshi. Sasa kuna jambo ambalo lilikuja kujulikana baadaye, lilikuwa la ajabu na la hatari ambalo hakuna aliyetegemea kama kitu cha namna hiyo chaweza kufanyika. Itaendelea. Imeandaliwa na Habibu Anga. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.